Kujenga kwa nguvu zako mwenyewe, lakini unaweza kuijenga kupitia watoto. Kuna maisha ambayo huwezi kuyapata, lakini unaweza kuyapata kwa ajili ya watoto. Kuna maombi ambayo unaweza kuomba kwa Mungu asiyasikie, lakini anaweza kuyasikia maombi ya watoto akakusaidia wewe. Yupo mwanamke Hajiri kwenye Biblia. Baada ya kukorofishana na Sara, mama yake Sara, mlezi aliyemlea, akasababisha mpaka kazaa mtoto Ishmaeli na Ibrahimu. Maandiko anasema akaacha kumheshimu Sara. Na Sara alivyoenda kumwambia Ibrahimu, Ibrahimu akamwambia huyu yuko ndani ya uwezo wako, ukitaka endelee kubaki hapa atabaki, ukitaka ondoke ataondoke. Kwa hiyo mtendee jinsi utakavyo. Na Sara akamwambia Ibrahimu, kuanzia sasa namtoa mahali hapa kwa sababu mimi ndiye niliyemleta hapa. Ibrahimu akachukua chakula, akachukua na maji, akampa yule mwanamke Hajiri. Akasema, sikutaka kukufukuza, lakini kwa sababu ya jeuri yako unaondoka, kwa sababu umekosa heshima, umekosa ustaarabu. Nenda wewe na mwanao muende mnakotaka kwenda. Yule mama akaondoka na mtoto wake, wakatembea wakatembea, wakala chakula alichokuwa amepewa na Hajiri na Ibrahimu kikaisha, wakanywa maji waliokuwa wamepewa yakaisha. Mtoto akasema, mama, nasikia njaa, mama, nataka kufa, nimezidiwa na njaa, fanya kitu mama, ili uokoe maisha yangu. Mama akalia kwa saa ya uchungu, akamtazama mwanaye aliyetoka kwenye tumbo lake, akasema, hapana, siwezi kumuona mwanangu anaishi, anakufa mbele ya macho yangu. Siwezi kumpatia chakula kwa sababu sina, siwezi kumpatia maji kwa sababu yameisha. Nitamchukua mwanangu, nitaenda kumficha kwenye kichaka, ili wakati anakata roho nisimuone kwa macho yangu, nisimtazame kwa macho yangu, kwa sababu itakuwa ni uchungu mkubwa ambao nisijawahi kuupata tokea nizaliwe. Nitamwacha kichakani, nitakuja kusubiri mahala hapa, kisha nitaenda kumchukua akiwa ameshakufa tayari, ili nije nimzike. Akaenda akamficha mtoto kichakani, akarudi kusubiri mtoto afe akamchukue. Maandiko anasema wakati amesubiri pale, malaika akamtokea akamwambia, Hajiri, Mungu amesikia sauti ya mwanaye, amenituma nije nikuokoe wewe. Mungu hakusikia sauti ya Hajiri, alisikia sauti ya mwanaye Ishmaeli, akaja kumwokoa Hajiri. Kuna wakati ambapo Mungu hatasikia sauti yako, atasikia sauti ya mwanao, atakuja kumwokoa mama. Atasikia sauti ya mtoto, atakuja kumwokoa baba. Juzi nikapokea simu kutoka kwa mama mmoja, yuko Dar. Anasema, mtumishi, nimefuatilia mahubiri, nimekuona, nataka tuombe kwa ajili ya wanangu. Nikamwambia, mama, watoto wana shida gani? Anasema, wanangu wana matatizo. Mimi ni mwenyeji wa Kigoma, lakini nimekuja Dar kwa ajili ya matatizo ya wanangu. Wakati niko Kigoma niliwalea watoto wangu vizuri, nikawapeleka shule wakasoma, nikitegemea watapata kazi, lakini maskini ya Mungu hawajapata kazi. Watoto wanne hawajapata kazi. Lakini pia na rafiki yangu, jirani yangu, ambaye naye tunaishi naye Kigoma, ambaye na yeye ana watoto wake wawili. Watoto wa kwangu waliondoka Kigoma wakaenda kuishi Dar, watoto wote wanne. Alitangulia mtoto wa kwanza, akaita wenzie wote wanne, wote wakaenda Dar, wote wa kike. Na mwenzie jirani ana watoto wawili, wote na wenyewe wameenda kuishi Dar. Lakini watoto wa jirani, watoto wawili hawakusoma, wameolewa na wameolewa na waume wenye fedha. Lakini mimi wa kwangu walisoma, hawajapata kazi, wako Dar, lakini bahati mbaya hata kuolewa hawajaolewa. Si kuolewa tu, hata kutafutwa hawatafutwi. Nimetoka Kigoma kuja huku kumuuguza mwanangu, natumia gharama za matibabu zinatoka nyumbani kwa mume wangu mimi. Tunajiuliza, tunadhani hawa watoto wetu wana shida fulani fulani, tulitegemea wawe msaada kwenye maisha yetu, hawajawa msaada kwenye maisha yetu. Watoto wa jirani yetu wakija kutokea Dar, wakifika kijijini, kila mtu atajua, kwa sababu maisha ya jirani yanabadilika, kuanzia kuvaa, Kuanzia kula na kila kitu kinabadilika. Kwa hiyo wanajua pale nyumbani kwamba kuna ujio umekuja, kuna ugeni umefika, na ugeni wenyewe sio wa kawaida. Lakini mimi wanangu hata nikisema njoni mnisalimie hawaji, kwa sababu hata nauli utakuta hawana. Ikifika mahali nikamkumbuka mmoja wao nikamwambia njoo, akasema hana nauli, inabidi mimi nichukue nauli, nitafute nauli ya kumsafirisha kutoka Dar kuja mpaka Kigoma. Na hata akija pale nyumbani watu hawawezi kujua, kwa sababu haji na kitu chochote cha kuwafanya watu washtuke. Anakuja tu labda na mkoba wake una nguo kadhaa, nguo mbili tatu basi. Kwa hiyo watu hawashangai kwa sababu hajaja na vitu vya kuwashtua watu. Lakini cha ajabu, watoto wa jirani wakitaka kwenda Dar, ambao wao wameolewa na watu wenye uwezo Dar, wakitaka kwenda Dar watu wanaweza sijue, kwa sababu wakiondoka hawaondoki hata na mia, wanakuja na vitu, hawaondoki na vitu. Lakini wakwangu wakija hawaji na vitu, lakini wakati wanaondoka mtaa mzima najua kwamba watoto wa fulani wanaondoka. Kwa sababu akitaka kuondoka atabeba mkaa, atabeba mahindi, kwa sababu hana uhakika kule Dar ataenda kuanzaje maisha ambayo hajakaa muda mrefu, na wakati mwingine hata kodi imeisha. Mimi nafikiri mtumishi, watoto wangu hao wana shida, nataka tuombe kwa ajili ya watoto. Jaribu kuwaza, yule mama alichelewa kuomba kwa ajili ya wanawe.